Kwa kila mmoja asiwe ni mwenye kughafilika katika masaa yake yote, basi asiwe mwenye kughafilika. Kwa sababu gani? Allah anayajua yale ambayo anayatenda. Ndugu zangu, leo ni Ijumaa, lakini katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amesema hapana siku yoyote inayomjia mwanadamu isipokuwa siku hii ina mazungumzo inayazungumza. Kwa hiyo hii ni kila siku ambayo wewe na mimi, kila mmoja inamfikia. Inazungumza maneno gani? Inamwambia, ee mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi leo unayeniona ni kiumbe mpya, ni siku mpya. Kwa hiyo baada ya kumwambia ni siku mpya kwa yale ambayo utayafanya, ufahamu ya kwamba mimi nitakuwa shahidi kesho, yaani siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii siku ikawa inampa nasaha huyu mwanadamu. Kwa ajili ya hilo basi, wewe hebu fanya matendo ambayo ni mazuri kwangu mimi, yani kwa leo ichukue Ijumaa kwa siku mpya, matendo ambayo mimi nikawe shahidi. Sasa hata usiku nao unazungumza hivyo. Kwa hiyo kumbe ni jukumu la mwanadamu aweze kujifahamu kwamba kila siku ni mpya, aweze kufahamu ni yepi ambayo ayafanye ndani ya hiyo siku mpya. Hili ndio jambo, hivi ndio hesabu. Sasa wenzetu waliotangulia wao hawakuwa kama tulivyo sisi. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, yeye siku moja alimuulizia Abubakar, anamwambia, leo Abubakar, ni kwa kitu gani wewe umekifanya au unacho mpaka ukafikia daraja uliyokuwa nayo? Maanake wenzetu walitaka kufahamu huyu mwenzako ana ubora, huu ubora aliyokuwa nao, yeye kaupata kupitia mtandao gani huyu? Ndugu zangu, Abubakari akamjibu Ali, anamwambia daraja niliyokuwa nayo, nafasi niliyokuwa nayo nimeipata kwa sababu ya mambo matatu. Mambo haya matatu, jambo la kwanza anamwambia, nimewaona watu wako katika mapote mawili. Pote la kwanza Ni pote ambalo, kwa maana kundi ambalo laitaka dunia,